Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.
Nembo ya mtaa, Motown Sanya, Wasafi TV, Africa is watching. Unanitazama sasa hivi na kukumbusha kwamba Vodacom ni zaidi ya mtandao. Tumia Vodacom uenjoy maisha. Nakupa hii hapa. Ukiishiwa salio unasongesha tu na Vodacom. Sasa unataka nini zaidi ya kuenjoy maisha na Vodacom? Wajanja siku zote tushahamia huku na maisha yetu yanaendelea. Ndio maana tunasema amsha ndoto, amsha shangwe na Vodacom inatimiza kila kitu ambacho wewe unakihitaji. Hata ukiishiwa tunakusongeshea. Sasa unataka nini? Abdi Shoes, miguu mikali, OG Shoes unazipata kutoka kwa Abdi Shoes pale mjini Kariakoo. Nimepoa Kinyamwezi au siwe? Nguo kali za kijanja, Oscar Fashion, mwanangu kabisa, mcheki Instagram Oscar Fashion. Lakini Abdi Sneaker, bonge moja la kiatu, unampata Abdi Sneaker pale mjini Kariakoo. So nenda pale kachukue viatu vikali uenjoy maisha. Oi, leo niko na msemaji wa Yanga Ali Kamwe. Sasa nataka kujua, naona nataka kujua nini ambacho kitatokea street. Na niwakumbushe kwamba hivi ni kweli, yani ni bado sijaanza. Let's go. Na vitu vingi sana kwenye dunia na nataka kuwaonyesha. Ni nchi tu iniruhusu na Wasafi.
Ndio.
Sema mwanangu, hebu ongea kuhusiana na jezi yake mwamba bwana.
Ah, yeye mwenyewe tu anajieleza. Si unaiona jezi jinsi ilivyo?
Imekuwaje jezi?
Wewe angalie tu jinsi ilivyo jezi.
Ikoje?
Si unaiona? Hiyo jezi yani used.
Imetumika.
Ah, hiyo jezi sinajieleza kwamba ni chafu.
Imetumika sana.
Yaani sana.
Huyu asikudhalilishe. Umeelewa bwana Mwamba?
Ndio.
Aha, unaona sasa?
Huyu asifanyaje?
Anafanyaje?
Asikudhalilishe huyu.
Ehe, umeona sasa maneno yako sasa.
Tulia sasa.
Angalia nini natoka huko.
Shika, kanunue jezi mpya ya Yanga kaka.
Anaenda kuifua.
Penda sana.
Na kuifua na kufua na mpya na mpya hao.
Mimi nanunua mpya.
Eh, nunua mpya hii chana nayo sasa au sio?
Mimi nanunua mpya.
Kanunue jezi babu.
Wewe kaongeze msingi wewe.
Wewe mwanetu umemwacha.
Au achana nayo huyo. Angaza msingi hata kanunue jezi.
Anaenda kuongeza msingi yule.
Yanga kama Yanga jina lenyewe kwanza mimi silipendi yani. Da Yanga ni Afrikani yani mimi silipendi.
Pendi.
Yeah.
Kwa nini?
Jina tu lenyewe yani unaonekana sana yani ya ikiwezekana badilishe jina.
Kwa jina linakukera sana Yanga. Wabadilishe jina Yanga.
Yaani jina Yanga la kukira hutaki yani.
Ndio mwanangu, ndio. Jina tu lenyewe kwanza yani, jina tu lenyewe da Yanga ni Afrikani, Afrikani sana.
Jina vipi yani? Yaani jina
Motown Sanya. Motown Sanya.
Eh bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa na kwa hiyo.
Hapa Simba, hapa Yanga.
Ndio.
Sema mwanangu, hebu ongea kuhusiana na jezi yake mwamba bwana.
Ah, yeye mwenyewe tu anajieleza. Anajieleza, mimi siwezi kuongea.
Kwamba
Si unaiona jezi jinsi ilivyo?
imekuwaje jezi?
Wewe angalie tu jinsi ilivyo jezi.
Ikoje?
Si unaiona? Hiyo jezi yani used.
Imetumika. Mwanangu.
Au sio?
Wewe mwanangu mbona anatamba kwamba jezi yako used imetumika sana.
Imetumika sana.
Jezi imetumika sana.
Ndio.
Baba unaitumia, unaipenda sana Yanga wewe.
Mimi naipenda sana.
Ah, hiyo jezi sinajieleza kwamba ni chafu.
Imetumika sana.
Yaani sana.
Unamshauri nini msemaji wa Yanga Ali Kamwe kuhusiana na jezi ya mwanetu?
Ah, cha kumshauri ajitahidi kupita kuwazungukia wanayanga wenzie ili angalie hizi jezi kama inawezekana wasaidie wape jezi ambazo ni mpya. Kama mashabiki wa Yanga. Sasa shabiki wa Yanga anavaa jezi kama hii hapa, alafu mwisho wa siku si kama anaidhalilisha. Alafu juzi tu imetoka kushinda. Hivyo.
Ndugu yangu unamsikia?
Nimemsikia.
Wewe ukikutana na Ali Kamwe utamwambia nini kuhusiana na jezi?
Achana na hizo.
Bwana, sikiliza Mwamba.
Ali Kamwe.
Huyu asikudhalilishe. Umeelewa bwana Mwamba?
Ndio.
Aha, unaona sasa?
Huyu asifanyaje?
Anafanyaje?
Asikudhalilishe huyu.
Ehe, umeona sasa maneno yako sasa.
Tulia sasa.
Angalia nini natoka huko.
Shika, kanunue jezi mpya ya Yanga kaka.
Mimi nahisi kama nimnunulie, nimletee.
Umeelewa? Hapana, anaenda kununua mwamba. Hawezi kuzalilisha mwananchi.
Namletea bwana.
Kaka. Ah, mpe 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 mpe.
Namletea Ali.
Chukua hela yako babu.
Sasa bwana anachukua huyu.
Chukua hela yako mwananchi. Chukua hela yako bwana. Bwana, Yanga inakaa hapa moyoni. Hizi jezi zipo tu, lakini Yanga inakaa wapi? Yaani wewe kama mwananchi bakia hivyo hivyo.
Mimi mwananchi kweli.
Hizi nguo tu.
Wewe sio mwananchi, hapo hiyo jezi umevaa tu.
Mimi mwananchi. Sio nimevaa tu.
Mwananchi huyu.
Mimi sio nimevaa tu.
Au anakataa Yanga?
Lakini unaonaje jezi ya shabiki wako?
Ndio anasemaje? Yaani kuwa Yanga inatoka moyoni. Vitu vingine vinafuata. Sasa huyu mwamba moyoni Yanga ipo. Kwa hiyo tumempa leo hela akatafuta jezi mpya.
Aendi kununua huyu.
Avae.
Mimi naenda kununua.
Bwana wewe ni kununua? Anda kununua jezi mpya huyo.
Hapa ngoja, hamna jezi hapa karibu.
Hamna jezi karibu hapa.
Jezi karibu yangu.
Hamna jezi. Tungenunua karibu hapa jezi, hamna karibu hapa. Ataenda kununua huyo.
Mbona una sita?
Ngoja kwanza.
Au tafute jezi.
Mimi naona kama tutafute jezi. Anunue huyu, tumvalishe jezi mpya huyu.
Mimi nanunua. Mimi nanunua.
Eh?
Jezi nanunua.
Tumvalishe jezi mpya huyu.
Mimi jezi nanunua.
Jezi utapata wapi sasa hapa? Jezi hapa hamna hapa. Maana kuna jezi karibu za Yanga hapa.
Jezi za Yanga.
Kwa duka la jezi karibu hapa. Hamna hapa. Cha jezi za ajabu cha nazo hizo.
Basi tumpe akanunue moyo. Wewe utanunua jezi wewe?
Mpe anunue mwana.
Mimi jezi nanunua.
Wallahi usiponunua jezi hiyo.
Mimi nanunua kuanzia leo.
Kanunue jezi mwanangu.
Nanunua.
Kanunue jezi mpya mwana, au sio?
Jezi nanunua leo.
Kanunue jezi mwanangu. Huyu asikuzalilishe jezi yako huyu.
Tunaona kabisa.
Ah, yeye yenyewe sema tu ni kwa kuwa ni chafu.
Tuko vizuri.
Inakuwa ni chafu tu.
Hiyo so umeona sasa?
Alafu wewe Yanga moyoni, au sio baba?
Mimi Yanga naipenda sana.
Anaenda kuifua.
Na kuifua na kufua na mpya nunua mpya hao.
Mimi nanunua mpya.
Nunua mpya hii chana nayo sasa, au sio?
Mimi nanunua mpya.
Nunua mpya babu.
Ndio hii naachana nayo kwanza, natupa, nanunua mpya.
Nunua mpya.
Nachukua mpya. Wewe sana nizalisha kwa ameiona hivi. Ona hii nembo kwanza.
Lakini ona nembo kwanza.
Mimi sikudhalilisha, sinazungumza ukweli.
Sasa si mhangaikaji, si wananchi wahangaikaji.
Wewe umezungumzia uchafu.
Wewe unazungumzia uchafu, sio ukweli, uongo.
Kwa hiyo mimi sihangaiki. Mimi sihangaiki.
Hawa wananchi wahangaikaji ndio maana anatafuta na kununua kitu kipya.
Sasa hapa naye hapo unajua mwanangu, yani kama Simba ni umeshapigwa hat-trick kwa sababu da Ahmed Ally yuko wapi? Anaweza kufanikisha kwa tu hata hela chochote au atupe hata sisi. Mtia hata 10,000 mwanangu.
Ah, sasa kumpa hela kwa tumpe hela tu.
Hamna.
Tusimpe.
Hamna.
Tusimpe.
Hamna.
Unaona Yanga kwa na roho mbaya.
Eh, bwana tumkazie au sio? Eh?
Inabidi kwanza hame. Hamie
Ame barama.
Mimi siwezi kuhama kwenye timu ambayo
kwenye hama. Kwa
Basi aende, au sio?
naipenda.
nini usihame?
Siwezi kuhama. Yaani abadan.
Umesikia, inabidi uhamie kwenye furaha.
Abadan. Yaani hiyo never.
Yanga ina furaha kwanza. Ina furaha.
Haitawezekana.
Haiwezekani.
Yaani hata kidogo. Kutoka Simba niende Yanga?
Umesikia?
Eh.
Hiyo mwanangu never.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Uami kabisa. Hela hiyo mwanangu.
Yaani hata kidogo. Yaani hata kidogo. Yaani hata unipe kiasi gani cha fedha.
Wewe upendi hela wewe.
Bwana kanunue jezi yako bwana.
Yaani ni Simba damu damu.
Au sio? Bwana sasa acha kanunue jezi mwamba.
Wewe akanunua jezi.
Mimi
Kanunue jezi.
Hiyo jezi hiyo.
nitanunua jezi.
Tutamfuatilia huyu.
Na tunajua si wenzako sisi, yani tunajua kila kitu.
Tunajua.
Mimi nitanunua jezi kuanzia leo, nitanunua jezi mpya.
Basi baridi. Endelea kushangilia timu yako, au sio?
Nenda kanunue jezi.
Poa babu. Kanunue jezi babu.
Wewe kaongeze msingi wewe.
Wewe mwanetu umemwacha.
Au achana naye huyo. Ongeze msingi hata kanunue jezi.
Anaenda kuongeza msingi ule.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Wewe ni Yanga au ni Simba?
Mimi Simba kindakindaki, yani wakadi kabisa.
Wewe ni Simba kindakindaki. Bwana juzi bwana ndo hivyo mambo akawa ndo vile na shughuli ikawa ndo hivyo tena.
That's a football. Mpira ndivyo ulivyo. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa pamoja na sare. That's a football. Mpira uko hivyo, unaweza ukaingia na matumaini yatakayotokea ndio hayo.
Kweli. Yanga unaionaje Yanga kwa ilichokifanya?
Wako vizuri, wako vizuri. Yani the way Yanga ya miaka ile ya nyuma na Yanga sasa hivi kuna tofauti kubwa ipo.
Hivi
Wanazidi, yani kadiri sajili zinavyokwenda wana kitu wanacho.
au sio?
Yeah.
Ukikutana na msemaji wa Yanga Ali Kamwe, ni vitu gani utamuuliza vitatu tu?
Apunguze kwanza kuongea, apunguze kuongea kashfa, aongee football.
Punguze kuongea.
Aongee football, kashfa apunguze.
Hivyo ndo utavyomwambia.
Yeah.
Chingine cha mwisho.
Kingine vijana wanapata fursa za kupata ajira, basi kitu kubwa kuheshimiana na watu, kwenda katika njia sahihi za zile za misimamo ya kazi.
Lakini unaonaje kazi yake anaifanya vizuri pale Jangwani?
Kwa umri wake na ndio anaingia kwenye wanasema katika hizi sekta kubwa kwa mara ya kwanza, anajitahidi, sio mbaya.
Sasa hivi tunaona ndo vijana ambao wapo kwenye hizi timu kubwa. Tunamuona Ali Kamwe, ukienda Simba unamuona Ahmed Abdalla, Ahmed Ally, si ndio bwana? Sasa Ali Kamwe huyo hapo bwana, hebu ongea naye kidogo.
Haya dogo. Salamu alaykum.
Niko hapa bwana. Niko hapa mzee wangu.
Bitu kana lolote.
Ndio mzee wangu bwana.
Sawa, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam bwana. Poleni kwanza.
Asante, ndio football.
No football eh.
Football mimi goli la pili nilitoka kwa kweli.
Tupe na hongera yetu. Ulitoka uwanjani?
Nimetoka.
Uvumilivu una.
Hapana, unajua nilikuwa na dogo, ile hali ilivyotokea tulikuwa tumejenga matumaini sana.
Nyie mnaenda matokeo yenu uwanjani.
Hapana, unajua mchezo wa mpira hakuna mtu anakuwa na matokeo uwanjani.
Tunakwenda kutokana na zile taratibu ambazo kwamba sisi tumecheza katika miaka 4 ambayo Simba kacheza katika group stage.
Yeah.
Simba kupoteza kwake ilikuwa ni kutoa sare dhidi ya TP Mazembe. Kila aliyekuja hapa Alikufa, unaona?
alikufa. Lakini timu ilikuwa nzuri, hii timu sasa hivi mbovu.
hali Timu sio mbovu.
Mbovu.
Unaelewa? Timu sio mbovu. Timu sio mbovu. Mpira ndivyo ulivyo. Umeelewa?
Pigwa nje ndani sasa mpira upo vipi huo?
Kupigwa si vitu vya kawaida, kwani hujapigwa nje ndani?
Ndio mbovu.
Ulikuwa unapigwa Hapa ulikuwa Yanga alikuwa anapigwa hapa kila siku.
Tumepigwa kule, tumeshinda huku. Timu ilikuwa mbovu, timu nzuri.
Sasa alhamdulillah, Mungu awasaidie katika hilo.
Mpe maneno mawili hapa kupitia Wasafi TV.
Bwana, Mimi nakukubali sana mwanzo mwisho.
Semaji lako Ali Kamwe.
Mpela mpela. Ukikosa kazi Yanga mimi nitakutafutia kazi nyingine.
Kwa nini umtafutie kazi nyingine?
Namkubali.
Unamkubali kweli kutoka moyoni?
Are you sure? Namkubali kutoka moyoni.
Hebu nipe sababu ambazo zinakufanya wewe mkubali Ali.
Kwanza naongea yuko serious na kazi yake.
Anaipenda kazi yake.
Anaipenda kazi yake.
Haipendi kazi yake.
Hana mbamba bwana.
Haipendi.
Ukweli ndio huo, hana mbamba. Yaani anaongea yuko serious na kazi yake.
Ushaikutana naye labda ukabonga naye?
Eh bwana, namunaye sana nikutane naye. Sasa leo nampata Sure nakwambia.
Amini kwamba. Basi mimi nakukutanisha naye siku moja.
Au sio?
Una namba yangu hapo au nikupe mimi namba?
Hebu nige hiyo namba.
Hebu andika namba ya huyo jamaa.
Nige.
Muangalie sasa huyo, andika namba yake.
Oa.
Niambie mwamba.
Niambie.
Shwari vipi?
Vipi? Nimekubali. Eh bwana.
Eh.
Sina 5,000 hapa ya maji.
Ah, Inatosha, inatosha.
Nitakutafuta. Vipi kiongozi?
Umemuona sasa
Nakubali.
Kwema.
Huyu ndo msemaji au kijana sio mzee. Anapambana na timu mwanzo mwisho. Au sio? Majembe ndo kama zona siku watu Diesel ameshakula maisha yake. Huyu ndo mwanzo mwisho mpango mzima.
Bwana fresh.
Dua nakutakia dua.
Shukrani sana Inshallah, inshallah.
Nitakuwa naamka usiku wa manane na kuswalia. Saa 8 ile unajua dua napiga raka mbili na kuswalia.
Kabisa ndugu yangu.
Pambana na Yanga. Mwanzo mwisho.
Kiombea kwenye usiku, iombee pia na timu yetu tufike mbali mwanangu.
Sana ndo kikubwa. Mwanzo mwisho.
Poa, dua sana Kabisa.
Majungu yote tutupe kule. Ushindi kwanza.
Kabisa mwanangu.
Oya. Nakubali.
Nakubali.
Hii hapa.
Haina noma. Nakubali.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Wewe hizi Yanga na Simba ni usifagilie wewe.
Hapana.
Kwa nini?
Hazini vimzuka. Hazina mashamshamu. Yaani mambo ya kwanza Yeah.
Hazina mashamshamu. Mashabiki wote wale wa Yanga wale.
Hamna, lazima mtu uwe na option kama hiyo.
Wewe kitu gani ambacho kimekufanya ni usishabikie Yanga ukaenda zako kuishabikia Azam?
Yaani Yanga kama Yanga jina lenyewe kwanza mimi silipendi yani. Da Yanga ni Afrikani yani mimi siipendi. Yeah.
Kwa nini?
Sipendi tu yani imetokea hivyo.
Yaani uifagilii kabisa.
Babu. Inakuwaje?
Utakuwa na sababu zako lakini.
Na ndio hizo hizo.
Kwani wale watu wote wa Jangwani ni wao wafagilia. Sio wanao.
Sio wafagili kabisa.
Sio akina wasemaji akina Ali Kamwe hao wanaisema sio wanao.
Sio wanangu.
Hebu mchane Ali Kamwe. Ngoja kwanza mchane hapa. Sisi hatukubali Yanga wala lazima kulazimishana.
Siwezi kumchana wewe.
Lakini Ali Kamwe unamjua?
Namsikia.
Ila hujawahi kuonana naye.
Sijawahi kuonana naye.
Kwa mfano siku moja unakutana naye utamchana tu kwamba uifagilie Yanga.
Yeah.
Na akikuuliza sababu?
Jina tu lenyewe yani unaonekana.
Jina linakukera sana Yanga. Wabadilishe jina Yanga.
Yeah, ikiwezekana badilishe jina.
Ongea na Ali Kamwe.
Bana.
Inakuwaje?
Wewe. Yaani Yanga na ukera yani. Jina Yanga, sio?
Sana sana.
Hii nini? Hii ndio salamu hii?
Hii.
Kwa jina Yanga la ukera yani.
Bwana kuna mtu anamuwai hapo bwana mara moja kwanza.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwa hiyo jina Yanga la ukera yani.
Ongea na msemaji wa Yanga uongea naye.
Yaani jina Yanga la ukera, hutaki yani.
Ndio mwanangu, ndio. Yaani kuna sababu, kuna sababu.
Sababu gani?
Wewe jina tu lenyewe kwanza yani?
Jina vipi yani?
Jina tu lenyewe. Da Yanga ni African.
Yaani jina
African sana.
Ebale, ichi la ovyo hii.
Bwana babu, mimi najua mpira unapenda bwana.
Ehe.
Yaani najua kabisa wewe sijui timu yako ni timu gani hapa Tanzania. Wewe ni Yanga kabisa.
Yanga bwana. Yanga kabisa.
Kuna kijana mmoja anaitwa Ali Kamwe, unamfahamu?
Ali Kamwe simjui bwana.
Msemaji wa Yanga umjui yule?
Simjui ndio yeye ni?
Ndio huyo Ali Kamwe.
Asante.
Ndio mimi hapa bwana mzee wangu.
Kufahamu bwana.
Nimefurahi Kuona bwana Yanga unaionaje kwanza?
Yanga iko vizuri.
Na kwa nini unijui mimi msemaji wako Ali Kamwe?
Bwana sema tu kwa sababu tunapenda penda kwenda uwanjani lakini huwezi kuwajua wote.
Kweli. Kazi yangu unaionaje, naifanya kiufasaha au
kazi yako naifanya kiufasaha? Lakini leo nashukuru nimepata bahati ya kukuona Ali Kamwe mwenyewe ndio wewe.
Yeah.
Asante.
Bwana, nimefurahi sana. Timu yetu unaionaje? Tumeshinda 3 juzi hapa.
Yanga iko vizuri.
Tumempiga TP Mazembe kama kasimama.
Ni kweli na hatukutegemea. Watu walijua Yanga itafungwa kama ilivyofungwa Simba.
Watu wanatubeza sana, waliona sisi timu yetu ni
pamoja na kutubeza lakini mambo yetu wameyaona. Ndio.
Wewe unaona sisi tumewaacha mbali sana Simba sasa hivi?
Simba tumewacha mbali.
Tukikutana naye tena atatoboa kweli Simba?
Simba hatoboi. Hatoboi kwetu. Ni mara ngapi tumemfunga?
Mara kibao.
Sasa
unanishauri nini mimi kama Ali Kamwe msemaji wa Yanga?
Mimi ninachokushauri bwana Ali Kamwe, endelea na juhudi zako. Kama ulivyokuwa mtangazaji.
Na naipigania Yanga kufa na kuzikana.
Sawa sawa.
Sema sasa mzee wangu mimi sio Ali Kamwe bwana. Ali Kamwe ndo huyo hapa bwana.
Ni kweli bwana. Hali yako bwana.
Sawa bwana. Kwema kabisa. Heri bwana.
Heri bwana.
Kwa nimefurahi sana kusikia ni mwananchi bwana.
Sawa bwana.
Na unafahamu.
Amesema ni Simba.
Ni Simba?
Mimi ni Yanga bwana.
Yanga.
Mimi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Kadi yako umepata?
Sina kadi.
Fanya mpango upate kadi sasa.
Sawa, nashukuru bwana.
Bwana mzee ana nondo, anafahamu juzi tumempa mtu 3.
Mzee ana nondo.
Ana nondo.
Sasa ukimsikia Ali Kamwe, semaji la Yanga.
ndio Sawa.
Ndo huyu hapa. Angalia kwanza, umeona yani kila ukiangalia kwenye video za Yanga utakutana na hii miwani.
Basi sawa mzee wangu bwana.
Nashukuru bwana.
Shukrani sana. Uendelee kuja uwanjani bwana. Ndio, juzi tulikuja?
Juzi sikuja, nilikuwa naangalia kwenye TV.
Mechi ijayo uje sasa uwanjani.
Haya, nashukuru bwana.
Sawa bwana.
Dakika 90 milioni 15.
15.
Haya bwana. Sawa mzee wangu. Haya bwana.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Mchezaji wa zamani wa Yanga Ali Kamwe.
Sio mshabiki wa Mpira ni ukisema masuala ya
mpira. alikuwa hapo, alicheza zamani Yanga. Alipotoka Yanga akawa meneja wa Diamond. Akatoka akachana na Diamond akawa meneja wa Zuchu, akachana na Zuchu, akachana na Bongo Flava wote. Sasa hivi ndo ameamua kuwa meneja wa FDQ.
Na labda nikwambie kitu kimoja. Na mimi napenda kitu kimoja wa Tanzania tuwe na ukweli ndani yake. Yaani manake kama unapojua jambo uliwezi, bora useme uliwezi. Kwa sababu utapoendelea kuchukua nafasi nzima kutafuta mtu kuvuta ambaye umtambui, unashinda hata wengine kupata. Unaelewa vizuri?
Sasa huyu jamaa si ndio huyu hapa Ali Kamwe?
Okay. Bana vizuri sana leo nimekutambua na mimi tutambuane. Mimi naitwa Chilo Rafael Kilo, rais wa makondakta.
Rais wa makondakta Tanzania nzima au Dar es Salaam tu?
Nilikuwa ni Tanzania nzima kwa sababu kampeni yangu nilifanyia ikiwa jela.
Ulifanya ukiwa jela?
Jela kwa sababu hapo nje sikukubalika. Jela nilikubalika, niliongoza watu 1600 kuanzia na magereza. Ukisema ni rais wa makondakta, walikuwa jela wananifahamu na watu wa dada wananifahamu.
Kwa hiyo rais wako ulianzia jela afu
nilianzia huko, nikashtakiwa, nikaambiwa nimefanya fujo, nikaenda mpaka jela. Jela pia sikukaa mzembe.
Wewe mpira ufuatilii kabisa?
Ya mpira sifuatilii kwa sababu moyo wangu una upenzi kitu fulani.
Kitu gani unapenda?
Una upenzi wa kimya kimya.
Kimya kimya ndio kitu gani?
Yaani maana yake kimya kimya naweza nikapenda Simba Yanga lakini kimya kimya kwa sababu
Acha kutupanga. Wewe sawa kote ulikuwa sawa hapo unatupanga.
Wewe utakuwa na timu moja unaipenda.
Hamna kimya kimya.
Kwa sababu naogopa kusema kwa sababu gani? Kama hivyo kwamba mchezaji fulani unamjua, mchezaji fulani.
Mimi sikuulizi wachezaji.
Sasa hivi mashabiki lazima tuende shule ili tuweze kuitetea timu zetu.
Ndio.
Na tuwafahamu Wasome mashabiki ili wafahamu nini viongozi wao.
mashabiki wasome. shule gani
Hayo yote akitokea mdau kama hivyo ilitokea mdau kumiliki waweza kukudharau labda mli wako mdogo, lakini una mawazo makubwa Ushaelewa vizuri eh?
sana.
Ili Watanzania wafahamu, wasizani mtu mkubwa.
Na mimi ndo nimemuinua Zuchu yule, umeona pale.
Very good. Na yuko vizuri na anaimba vizuri.
Nyimbo yake Zuchu unaifahamu ipi moja? Au na kimya kimya unaifahamu?
Nyimbo nazifahamu ni nyingi lakini sizikalili za
Hata chorus kidogo, hata chorus kidogo una. Basi wewe tuimbie nyimbo unaifahamu ya Diamond.
Umenistukia. Mimi Nyimbo ambayo naipenda nenda kamwambie.
Tuimbie nyimbo ya Diamond unaifahamu. Imba kidogo, imba kidogo. Bana zamani imba kidogo, imba kidogo, imba kidogo. Imba kidogo tu.
Jua kali.
Twende, twende.
Kiongozi.
Tuangusha.
Ni mgeni sana wa maiki.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Wajua sawa dogo alikuwa anacheza Difa Al-Jadid ya Morocco. Kwa hivi karibu msimu mzima alikuwa hajacheza mpira. Kwa hiyo mwisho wa siku mpira unataka consistency.
Yanga wanamtaka yule.
Sijasikia hizo taarifa. Sana mkataba na Simba.
Si ndo akimaliza au Yanga anapata nafasi ule kwa timu ya Yanga unavyoiona?
Yanga wametimia katikati. Sasa hivi wana Mudathir Yahya pale katikati, wana Bakari Salum Shoboi, wana Lydia Ucho, wana Bangala. Yanga wametimia.
Kwa yule achukue hivi yule namba apati pale Yanga kweli?
Sawa dogo?
Nafasi achezi yule.
Sidhani. Kanute anapata namba. Sadio Kanute. Kanute anapata namba vizuri tu.
Ila sawa dogo.
Sawa dogo sidhani. Sio kwamba mbaya, lakini shida amekosa mwendelezo, hana consistency. Unafahamu mpira kama ukiwa uchezi muda mrefu, unapoteza ile hali ya kujiamini, unapoteza fitness, unapoteza focus.
Kubali. Sasa wapo vijana wetu wawili sasa hivi ambao wanafanya vizuri sana kwenye usemaji, Ali Kamwe pamoja na Ahmed Ally. Si ndio bwana?
Naam, ndio. Ni kweli kabisa.
Wewe kwa upande wako nani unampa zako shavu?
Ni kweli.
Yaani kwamba mwanao sasa amekuja hapa, nani ambaye unatoka naye out ukale naye lunch, uenjoy maisha siku moja yani? Kwa wawili hapo.
Ali Shabani Kamwe anafanya vizuri, Ahmed Ally anafanya vizuri. Obviously ukiniambia ni nani nitamtaja Ahmed Ally. Ingawa anavutiwa sana na Ali Kamwe toka kipindi kile ikiwa Azam TV. Alikuwa anachambua mpira vizuri sana. Na pia alikuwa na segment yake ile mambo 10. Mambo 10. Yaani ligi kuu mpira ukichezwa anachambua mambo 10 kiufundi. Kwa hiyo Ali Kamwe yuko vizuri, navutiwa sana na utendaji wake wa kazi, lakini hata Ahmed Ally anafanya vizuri, yuko vizuri sana.
Kwa hiyo yani mwanangu ni dina fulani hivi, kuna Ahmed pale na Ali Kamwe, unaenda na nani sasa?
Antena na Ahmed Ally, mimi si Simba bwana, obvious.
Kwa Ali Kamwe utamwacha tena.
Ali Kamwe nitamuacha kwa sababu yeye Yanga, mimi Simba. Obvious nitaenda na Ahmed Ally. Ingawa Ali Kamwe namkubali, yuko vizuri.
Wewe utakuwa unatoka naye dina mwamba, lakini moyoni da Ali Kamwe unajua nakuelewa sana bro.
Wote nakubali, wote wako vizuri. Unajua mafari wawili wakae katika zizi moja. Mwisho wa siku Ali Kamwe ana vitu vyake, Ahmed Ally ana vitu vyake.
Basi mwambie chochote Ali Kamwe, umemwacha kwenye lunch, umemchukua Ahmed Ally.
Wote wametimia. Ali Kamwe bwana, naku appreciate, uko vizuri, utendaji wako wa kazi mzuri, aminia.
Na moyoni
Lakini Dina umeniacha.
Dina nitaenda na Ahmed Ally.
Ahmed Ally huyo hapo.
Nakwambia Dina umeniacha. Au sio baba?
Nakukubali mwanangu, nakukubali sana.
Lakini Dina umeniacha, umenikataa kwenye Dina.
Sijakukataa. Sijakukataa kwa sababu yeah.
Sisi ni watani. Lakini kwenye Dina unaniachaje sasa? Kwa nini sasa tuende watu wawili ukatupeleka wanao tukala?
Tunaenda kama ni opportunity tunaenda, nakataa vipi?
Lakini ikiwa mmoja wanikataa kwa sababu mimi Yanga.
Kama ni nafasi ya watu wawili tutaenda wote wawili, wewe na Ahmed Ally.
Tutaenda wote. Sema fresh mwanangu.
Wote ni product nzuri sana Azam TV.
Shukrani sana mwanangu.
Nakubali sana.
Uko deep sana mwanangu. Uko deep sana.
Sana kazi yake, na appreciate sana kazi yenu.
Mimi katika mara uliponifurahisha ni kukiri kwamba sawa dogo hawezi kupata namba huko.
Ndio.
Wewe unajua mpira.
Sawa dogo hawezi. Hajacheza msimu mzima.
Hajui boli.
Imagine. Hana consistency, hana match fitness, hana mwendelezo.
Umetisha sana mwamba.
Yeah.
Umetisha sana. Bwana Dina weka wawili bwana, niondoke na mwanangu.
Tuko pamoja.
Kwa Dina basi tutaondoka wawili basi.
Basi fresh, nashukuru.
Au sio?
Poa yana mwanangu.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Jinsi tunavyofanya sasa hivi ni motivation inakuwa kubwa, ni hamasa inakuwa kubwa. Kwa maneno yanaenda na vitendo.
Sawa sawa. Sahihi, sahihi.
Unajua tofauti na Simba unaongea hivi alafu sema inavyokuwa bwana mtakula ng'ombe, baadaye mnakula utumbo, tena utumbo wenyewe basi wa kuku.
Mambo yanakuwa tofauti. Ndio.
Sawa bwana. Sawa, ile tunakula ng'ombe tunakula ng'ombe.
Nakula ng'ombe, sahihi, sahihi.
Ushaelewa? Wale biliani wanakula biliani. Yaani iko hivyo yani.
Sahihi.
Sawa.
Sio mbaya, sio mbaya.
Mama anataka selfie.
Piga selfie baba.
Unajua Sawa.
Piga selfie. Ndio.
Babu unaleta Manzoki kwenye mkutano, sio uwanjani.
Sio uwanjani.
Ushaelewa? Sawa.
Bwana mama njoo tupige picha bwana.
Bwana wewe Yanga Simba?
Wewe Yanga Simba kwanza.
Nyama.
Nyama.
Nyama. Lakini umemkubali Ali Kamwe?
Nasikia. Nani?
Mimi namkubali hiyo kwa sababu ya Azam anaanzia Azam.
Sogea kwa sogea kwa hapa. Unasema?
Mimi namkubali kwa sababu ya kazi yake ya mambo 10 hadi leo. Unaona, lakini sasa sina namna. Umeenda wenye kwa utopolo, kwa hiyo basi sisi kwa hiyo siwezi kuongea sana.
Baba msia huyu.
Yale mambo yake 10 asemi tena.
Asemi tena. Sasa hizi
Hivi ni hivi kwa mfano msemaji wenu wa Simba na msemaji wetu wa Yanga, nani anakula matango poli?
yeah. Msemaji wa Simba na msemaji wa Yanga. Anaye anayekula matango poli.
Kula matango poli. Yani muongo muongo yani. Yaani maneno yake ndani na vitendo.
Muongo muongo. Yani hapa kwa sasa hivi naweza nikasema huyu bwana ndiye anakula matango poli.
Kwa vipi?
Kwa sababu gani? Huyu njia zake sio hizi za sasa. Wanatudanganya sana. Wamesema hata kupita mitaa ile pale kwa hamasa hamasa wamesema walianzia wao.
Kivipi? Kivipi? Kivipi?
Wakati sisi rekodi tunazo.
Tulianza mwaka 2019 ile.
No. Hamna nani evidence. Hamna evidence.
Ipo, ingia hapo YouTube, angalia hapo.
Hamna evidence.
Sasa nyinyi
Ingia YouTube.
Lakini hiyo ni nani, lakini ninapozungumzia ni kwamba
sasa kwa mfano jamaa anakuambia ngoja basi anakuambia kwa Mkapa atoke mtu. Je, mnalala pale pale magodoro yenu?
kwa Mkapa atoke mtu, ile si slogan, si hamasa.
Aha.
Lakini mtu katoka.
Ile ni hamasa, lakini sasa pia hamasa zile zilikuwa zinaendana na timu yetu. Sisi tulikuwa na timu nzuri. Na unaona leo sema kwa Mkapa atoke mtu na kweli atoke mtu.
Zamani.
Ila inapotokea mambo kama yale, Raja wamefluke, wamepata bahati.
Wamefluku.
Sio mefluku.
Bahati wale walikuja pale wanyonge, yani walijua kabisa Simba anafanya nini.
Wewe sema timu mbovu kwa sasa hivi. Akubali kwa sasa hivi.
Sasa
Unajua umesikia? Kwa kusema kwa sasa hivi timu yetu mbovu tu.
timu sio mbovu. Timu ina watu, timu sio mbovu.
Kwani sisi tuna watu?
Kina Sawadogo.
Ali ni timu mbovu bwana, Ali ana timu mbovu mbona amepigwa kule na nani?
Au sisi tuna ng'ombe? Wapi?
Na Hilali. Kufungwa mechi, kupoteza game haimaanishi kuwa ndio timu mbovu.
Unaona kwa sasa hivi yule Onyango yule pale, anza kuwa beki wa Simba wa kutegemewa.
Hawa Yanga mbona wamepoteza sana? Hawa mbona wamepoteza msimu huu?
Ngoja basi kwanza yule Onyango tunavyoona yule babu. Sasa hivi amekuwa kama vile ndo wazi ya kuwa beki wa Simba.
Yule babu yule. CECAFA, huyo mnamuita babu. Hiyo ukanda wetu wa CECAFA. Mchague beki kwa haraka kwanza. Yaani taja mabeki watano kama utamwacha yule.
Dickson Job.
Oye, njoo Jangwani basi. Mbona wako wengi?
Sio hivyo. Umemtaja Dickson Job. Lakini ndani yake lazima Onyango atawepo, Inonga atawepo. Sikiliza, ndani ya top 5 yanazungumzia top 5.
Wewe Onyango akija Yanga pale anaosha jezi tu.
Kwa hiyo yupo pamoja na umri wake anachokigive, kuna vijana wengi hawawezi kugive. Kwa hiyo unakuta yule bado atabaki ni bora tu Onyango.
Sio bora kama Simba kama Yanga ana namba yule. Sio bora.
Ana namba.
Ana namba.
Mnamtegemea nani Mwamnyeto?
Ah.
Cha mwisho mwambie chochote Ali Kamwe.
Hali unafanya kazi nzuri na mimi napenda na lakini usiende sana na siasa.
Hapo sawa.
Ubaki baki kidogo real. Unajua ulivyokuja vile kidogo tulikuwa na wiki zile za mwanzo mwanzo bado alikuwa real huyu jamaa.
Siasa nini sasa? Unajua siasa, ukisema siasa, ngoja basi, hamna.
Unaona? Uongo unazidi, ndio hizo unasema uongo unazidi ameshashikwa.
Si unajua ukisema siasa, siasa iko nyumbani, ipo kazini. Yaani lazima ufanye siasa, hata kwa mkeo lazima ufanye siasa.
Sikiliza, ngoja niseme kifupi.
Kwa hata mpira lazima una siasa, lakini tu sio muongo.
Abaki si afisa habari. Abaki kwenye ethics za habari. Asichanganye sana kama alivyokuwa anachanganya Manara. Manara si umeona anahama kwenye taaluma anahama.
Sasa huyu amekosea wapi kwa mfano?
Kwa hiyo unaona kama anataka kufuata hivi wakati mimi sijamzoea hivi, hata kama alihamia huku kidogo alikuwa mtu wangu, bado alikuwa ni mtu wangu hadi leo.
Lakini bado hajafuata lakini bado hajafuata. Kwa mfano kama lipi? La kisiasa kama lipi labda
Manara.
Au tulivyosema Simba mbovu ni
ulisikia kwa bwana.
Sasa kwa mfano kama Manara
siasa.
Inatosha.
kwenye mechi moja,
Tulisema Simba mbovu.
Inatosha, mwache msemaji akapumzike.
kwenye mechi moja sawa, lakini sio hivyo. Kwa mechi ya juzi sawa.
Basi poa mwanangu, basi poa bwana.
Bwana, ngoja kidogo na selfie mtoto wangu sababu kumbukumbu unajua.
Pamoja, kazi nzuri.
Sawa eh?
Ah, sawa.
No, wewe umepiga vizuri picha. Piga naye vizuri, leza leta ngupige.
Au tupige tena. Toa selfie tupige.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Siku zote tunakuambia mama anaitaka hiyo. Na mama ashaitaka. Alafu sisi tunaendelea na shughuli nyingine. Nembo wa mtaa Motown Sanya, ulikuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo mimi nasema aje, tukutane tena next time, kwa sababu ni moja tu. Inabidi tupiche mapindi mengine yaendelee ndani ya Wasafi TV, na tulikuwa naye Ali Kamwe ndani ya Wasafi TV. Hivi ni kweli bonge moja la show, na nakukumbusha kwamba songesha na Vodacom ni rahisi kabisa mwanangu. Unachotakiwa tu ni wewe kuwa na line yako ya Vodacom, kutumia Vodacom, na hivi vitu vyote unapata kutoka Vodacom. Ndio kwa maana tunakuambia ni zaidi ya mtandao. Tunasemaje? Tunaamsha ndoto, tunaamsha shangwe. Sasa utaamshaje ndoto, utaamshaje shangwe kama hujajiunga na Vodacom? Watu tunaenjoy maisha, tukiishiwa wanatusongeshea, tunaenjoy maisha. Eh bwana, Vodacom ndo kila kitu. Mama naitaka hiyo. Abdi Shoes miguu mikali OG, Abdi Sneaker. Mcheki Instagram pale, andika Abdi Sneaker, unapata viatu vikali. OG Shoes kutoka kwa Abdi Shoes mjini Kariakoo pale wanangu. Make sure unapata viatu vikali. Nguo kali Oscar Fashion za kinyama kabisa. Mwanangu Oscar Fashion, mzigo popote pale ulipo, au siwe? Wanangu waliopo nyuma kamera, anaitwa Chobi Dar es Salaam, Awabi Duja, au vipi bwana? Rama kama Romi, au vipi? Anaitwa Romi, anaitwa Jako, anaitwa Chuma TZ, alafu dereva ni Ali. Oi, one week tu mwanangu inatutosha si kwenye maisha. Alafu tukirudi tunakuwa wapya. Mama naitaka hiyo. Hivi ni kweli bado haijaanza jamani. Hizi ni rasha rasha tu. Nasemaje? Hii nchi niruhusiwe tu niendelee na shughuli zangu nyingine za kiserikali, kwa sababu hivi ni kweli iliyopo sio ya mchezo kabisa yani. Yaani waendelea kuenjoy tu.
Motown Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo.
Sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.